Mtazamaji wetu, unachukua fursa hii kuwakaribisha katika video ya leo ambapo tutakuwa tunafupisha Chozi la Heri. Tunaangalia ufupisho wa sura ya 4, sura ya 5 na sura ya 6. Tunakuuliza utazame video hii hadi mwisho, maanake tutatumia tu dakika 10. Dakika 10 zinatosha kuangalia ufupisho wa hizi sura tatu. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe hapo chini, alama ya kengele na alama ya like. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa watazamaji ambao ni subscribers, kwa sababu mnaendelea kutunga mkono katika kazi hii. Na kwa hivyo kama tulivyosema, tunafupisha sura ya 4, sura ya 5 na sura ya 6. Chozi la Heri, dakika 10 peke yake. Tuanze kwa sura ya 4. Sura hii utapata kwamba inatukia katika ufuo wa bahari. Hapa ni pale ambapo utapata Mwangeka baada ya kutoka kule Mashariki ya Kati alikokuwa ameenda kutunza amani, sasa amerudi katika sura ya 4 na amejenga nyumba yake karibu na ufuo wa bahari. Na utapata kwamba sura hii inajikita katika kumbukizi zake Mwangeka. Atakumbuka mambo mengi katika sura hii. Kwa mfano, anakumbuka vifo vya jamaa wake, mke wake na mtoto wake ambaye alizaliwa na hakuweza kumuona. Pia anakumbuka kwamba kifo chake, anakumbuka kifo chake mama yake na dadake, mama yake Teri na dada yake Tila, wote wamefariki katika ule mkasa wa moto. Na utapata kwamba Mwangeka sasa wakati ambapo alirudi aliweza kununua kiwanja na akajenga nyumba karibu na ufuo wa bahari ya kupewa ushauri na babake kuhusiana na mambo ya ardhi. Kumbuka baba yake alikuwa amepata masaibu mengi kupitia mashamba, na kwa hivyo alimshauri mtoto wake ili asinunue kiwanja ambacho kilikuwa kimeuzwa tena ama kiwe kilikuwa kimetengewa shughuli za kitaifa. Wakati alimshauri, Mwangeka aliweza kununua kiwanja na akajenga nyumba yake pale, na akiwa pale ndipo tunampata akiwa na kumbukizi hizi ambazo tunazipata hapa. Anakumbuka pia wakati ambapo alikuwa mtoto kwamba babake alibomolewa nyumba ambapo aliambiwa alikuwa amejenga katika hifadhi ya barabara.
Pia Mwangeka katika ile hali anakumbuka kifo cha Makaa. Makaa pia anakumbuka kifo cha Dede. Na anakumbuka jinsi ambavyo waliomboleza Dede ambaye ni ndugu yake kwa muda mrefu, wakiwa na Tila. Na utapata kwamba anakumbuka ama anajuta kwamba hakusikia ushauri wa mkewe Lili Mnyavula ambaye alikuwa anamuonya dhidi ya kujiunga na wanajeshi ama kujiunga na wanajeshi, na kwa hivyo alijiunga na sasa familia yake imesambaratika ama imechomeka. Alikuwa anafikiria kwamba kama angejiunga na wanajeshi angeweza kulinda ile familia yake ama angeweza kuitunza ile familia yake. Na hayo ndio mambo yameangaziwa katika sura ya 4.